Mheshimiwa Mchengerwa, wewe ni waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Kufika hapa tumepona. Ndio maana Mheshimiwa Diwani amesema utuongezee na vijiji vingine viwili na wengine wanufaike, tupate haki wote vijiji vile, iwe sawa kwa sawa. Kwa kuwa mama ni mwenye huruma, hakuna kama mama. Inawezekana, tupatie salamu.
Ila naishukuru TASAF kweli, nilikuwa nalala hovyo, napanga kwenye mji wa mtu, nikikosa hela ya kulipa nafukuzwa. Nikiwa napanga panga, kanunua kuku, nikamaliza kununua kuku, nikanunua mbuzi. Ndiyo nikauza, mtoto kanichangia, kanisaidia, nikanunua haka ka uwanja, mwisho wake nikanunua haka kabati. Sasa nilinunua hako kasora choo, ndiyo kwanza nimesubiri nikipata kengine ninunue tu vipande twa tofali nijenge choo. Ila nashukuru sana kwa kweli.
Mama hapa anasema alikuwa hata mji hana, hajui akae wapi. Sasa amejenga mji wake huu kupitia miradi wa TASAF, ameweka sola, anapata umeme wake wa sola. Sasa anasema amebakiza kujenga choo tu. Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita anasema anawaingizia fedha kabla ya sikukuu ya Christmas. Kwa hiyo mkipata fedha hizi mzitumie kwa ajili ya ujenzi wa choo kama ulivyosema. Na huu ni mfano, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwamba inawezekana kumaliza umaskini kama kila mmoja wetu akiwajibika, utoaji wa elimu, na wale wanaopata fedha wakazitumia ilivyokusudiwa. Wasitumie fedha walizozipata kwa ajili ya kufanya starehe, wasitumie fedha wanazopata kufanya mambo mengine ambayo hayatakuwa na umuhimu katika maisha yao. Wakizitumia fedha kidogo wanazopata kujijenga na kujiandaa, kwa sababu hatujui, pengine baada ya miaka kadhaa miradi hii haitakuwepo. Basi pengine tukisema baada ya awamu hii wao wenyewe wawe tayari kusema kwamba sisi sasa TASAF basi, kwa sababu tumejitosheleza, tunaweza kujitegemea, tunafuga, tunafanya biashara, na sisi kama serikali hatutasita kupita kila kijiji, kitongoji, kujionea wanufaika wetu ni namna ambavyo wameweza kubadilisha maisha yao kutoka kwenye hali duni kwenda kwenye hali ya kujitegemea wao wenyewe. Kwa hiyo mimi nikupongeze mama, waratibu wa mikoa, muendelee kusimamia fedha hizi, tutoe elimu kwa wananchi ili fedha hizi ziende kwa namna ilivyokusudiwa.
Rais wa awamu ya sita, hongera kwa utendaji mwema, hongera.